Yes, kutokea hapa nchini Egypt ni mechi nyingine tena, ni mechi ya marudiano dhidi ya timu ya Pyramids ambao wameikaribisha timu ya Yanga. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Yanga waliweza kufungwa kwa mabao 2-1 bana. Ilikuwa ni katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza ambapo ilishuhudia Yanga kikanyaga vibaya sana. Sasa mchezo wa leo Yanga wamekaribishwa huku nchini Egypt. Yanga tayari kikosi chao nakiona kinaingia uwanjani. Kipa ni Faruku Shikalo, beki yanazungumzia idara ya ulinzi, namuona Juma Abdul, Ali Mtoni, Ali Laniel Molo. Yaani kuna mabadiliko yanaonekana makubwa sana kwa sababu Kevin Yondani alipewa kadi nyekundu, kwa hiyo hajaweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watashiriki mechi ya leo. Na angalia upande wa midfield, Abdul Azim Makame, Kaseke Deus, Papi Titi Shishimbi bana. Washambuliaji yupo Sydney, Viloko, Juma Bilinya, Balama Mapinduzi. Wakati wachezaji wa akiba kuna Mtecha, kuna Patrick, kuna Isa, kuna Faisal Toto, kuna Rafael, kuna Juma, kuna Ngasa na kuna Jafari bana. Sasa upande wa kikosi cha Pyramids wenyewe hamna mabadiliko mengi kwa sababu kipa ni Elshawin. Upande wa walinzi kuna Mahad Solmani, kuna Laga Bakal, kuna Omar Gabriel, kuna Mohamed Hamid. Tukienda upande wa midfield kuna Ahmed Ayman, kuna Ali Gabul, Alaik Bakil na Ahmed Tofiki. Tukienda upande wa washambuliaji kuna Mohamed Faith, kuna Eriki Traore, huyu jamaa aliweza nao kuwafunga Yanga pale CCM Kirumba. Kuna Nabil Donga, kuna Islam Isal. Upande wa watu ambao wanaanzia substitution kuna Abdallah Isal, kuna Mohamed Farouk, kuna Ibrahim Hassani na Johnny Ntawi. Bado kuna mchezaji anajulikana kwa jina la Dodo Elgabas. Sasa Yanga wako huku nchini Egypt waweze kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, wanaweza wakafuzu endapo Yanga wakifungwa au wakitoka sare ya 1-1 au sare yote, itawalazimu Yanga kuondolewa katika mashindano haya. Yanga wanahitaji ushindi kuanzia mabao 3 na kuendelea ili waweze kujihakikishia nafasi yao nzuri ya kuweza kusonga mbele katika michuano hii hapa. Yanga wako vizuri, wamejiandaa vizuri, japo kocha wao Mwinyi Zahera ameweza kuongea na sisi muda mchache uliopita na kutuhakikishia kwamba timu yake inaweza ikaperform vizuri, lakini Watanzania na wapenzi wa Yanga wasitegemee matokeo makubwa na matokeo tofauti, kwa sababu aliongea before akasema timu ya Pyramids ni timu kubwa, ni timu ambayo ina washabiki wakubwa, ina fedha, ina kila kitu. Kwa hiyo sio timu ya kushindana na Yanga. Yanga bado wadogo kwa Pyramids, lakini ametuhakikishia kwamba wanaweza wakashinda kutokana na jitihada zao. Sasa washabiki wa Yanga ni kuombea kwa Mungu tu timu hii hapa. Naona vikosi vinaingia uwanjani, viko tayari, wanapasha pasha misuli pale, lakini sisi tutarejea baada ya dakika kadhaa kwa sababu kuna hitilafu hapa naona zitatokea. Usiache kukaa na sisi, subscribe channel hii, weka notification ili tutaporudi twende moja kwa moja live kupitia simu yako ya kiganjani. Nazungumzia kupitia Biguza TV na kuletea mtanange huu moja kwa moja kutokea Egypt. Asante.